Usikae ukatulia tu, fanya jambo kwa ajili ya Tanzania. Lipo kusudi kwa nini Mungu aliruhusu uzaliwe Tanzania. Usisubiri tu wanasiasa, usisubiri tu watu walioko kwenye nafasi kwamba waibadilishe Tanzania. Unayo nafasi na fursa ya kuibadilisha Tanzania. Mungu amekuumba ili ukibadilishe kizazi chako na uache alama kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kwa hivyo ndugu yangu, usistarehe tu na kuangalia maono juu ya familia yako na mambo yako tu. Angalia pia namna gani utaivusha Tanzania katika umaskini, namna gani utaivusha Tanzania katika ujinga, namna gani utaivusha Tanzania katika eneo la elimu. Lazima tudhamirie kama Watanzania kwamba hii nchi inatuhusu sisi, wala si tu rais au mtu mwingine.